Nawapenda kweli, mmejitokeza hivi, lakini yale ya ukweli lazima tuambizane. Mirungi na bangi jamani, yana athari kubwa na hasa kwa vijana wetu. Kwa nawaombeni sana wanaouza mirungi, wanaouza bangi, acheni. Hawajaacha. Tumejitahidi wengine, vyombo vya dola vimekamata, wapeleka mahakamani, lakini bado. Unajua hata ukipata hela leo, lakini naathiri watoto wako na wajukuu, hilo hapana. Kwa hilo moja, nazidi kuwaomba, nimeviomba vyombo vinavyohusika vyote, muendelee kukaza uzi. Kama ni kufyeka hayo mashamba ya bangi na mirungi, kafyekeni, kwa sababu tunaokoa taifa la kesho. Tunataka madaktari kutoka Same, si ndio? Mlishabahatika hapa mkatoa makamu wa rais na waziri mkuu wa nchi hii. Angekuwa amefakamia hiyo mirungi, mngepata kiongozi mahiri kama yule. Kwa nawaombeni kwa nia njema kabisa, wale wanaodhani wanafaidi kwa sababu ya biashara ya mirungi na bangi, acheni, mnaua ndugu zenu. Lakini pamoja na kuvitaka vyombo husika kuendelea kufanya hizo operation, nimeitaka Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ina wataalamu, ina taasisi za utafiti, hata katika mkoa wapo. Kwa hiyo nimewataka wafanye kazi ya haraka kubaini mazao yanayolipa ili sasa iwe chanzo mbadala cha mapato katika hizo kata ambazo wanalima mirungi.